Tusimame. Ndugu wangu Filipo huyu amesimama kwenye harusi yangu huyu. Amen. Kwenye harusi yangu amesimama huyu. Na leo amevaa shati nyeusi na mimi nimevaa shati nyeusi. Tulivaa suti moja aina moja. Amen. Sana namna gani tunaendana? Kuna mahali tulikuwa tunakutana anajua. Amen. Sasa ni heshima yangu na ni adhama mbele za Mungu nimkaribishe mpakwa mafuta wa Bwana, baba yetu, mchungaji wetu, katibu wa taifa, aweze kusema nasi machache. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, tumshangilie Bwana. Baba, baba, baba huyo. Karibu baba. Haleluya. Karibu baba yetu na mchungaji wetu na askofu wetu, useme na sisi watoto wako tunakusikiliza. Amen.
Naomba tuketi. Awali ya yote, Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu kwa jina zuri la Yesu. Nakosa pa kuanzia, lakini niseme kitu hiki kutia uzito kwamba mnamo tarehe 26 mwezi wa 10 2024, yani mwaka juzi, nilienda pale Mkwajuni. Kuna nyumba ambayo ni maalum kwa ajili ya maombi. Sasa nilipofika tu mahali husika, mahali pa tukio ambapo nilienda kwa ajili ya maombi, baada ya registration, nimejisajili tayari, yule mhusika mhudumu wa mahali pale akanifuata chumbani kwangu, binti, akasema kwamba kuna mama moja ambaye wakati uko kwenye meza ya usajili alikuwa na mimi, sasa amesema ana neno na wewe. Kwa hiyo nakutaka utoke chumbani kwako uende chumbani kwake mkaongee hayo aliyo nayo, na yeye amekuja kama mtumishi, mwana maombi. Nikasema hiyo haikubaliki. Kwa hiyo kama ninakwenda chumbani kwake, ninaomba kwamba wewe mwenyeji wetu, mhudumu wa mahali hapa, tuongozane ili akaongee na mimi yale aliyonayo, wewe ukiwepo. Na nilikuwa na maana yangu kubwa sana. Na shetani hata kama una kiwango kikubwa cha upako, na wenye upako huwa wanadondoshwa chini. Kwa namshukuru Mungu nilikuwa nalizingatia hilo. Nilipokubali kwenda, yule binti naye akakubali kwamba okay, kwa sababu mmenitaka twende wote huko aliko, niko tayari twende. Tulipofika kule, yule mtumishi wa Mungu mwanamke, sio alikuwa ni binadamu kama binadamu au alikuwa ni malaika, Mungu ajua. Nikamwambia kwamba nimekuja na huyo mdada mhudumu wa mahali hapa kwa sababu hairuhusiwi watu wa jinsia mbili tofauti wawepo kwenye room moja, alafu wamejifungia kule ndani na wao sio Mr. and Mrs. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ya, kuna mahali ninaelekea katika hili. Akasema kwamba pamoja na kwamba Mungu naye na kawaida zake, lakini mimi nina kuomba kwamba huyu mdada atoke tu ili nikwambie niliyo nayo. Mungu amenipa nilipokuona wewe hapa, amenipa mambo mengi sana kwa ajili yako. Kwa kweli namshukuru Mungu kwamba nina ile kitu inaitwa spiritual muscles au misuli ya kiroho.
Na nikawa nimejipanga kwamba kitokea lolote baya, basi Mungu ambaye alimpa Yusufu nguvu za kumkabili mke wa Potifa, nafikiri basi na mimi nitapata nguvu kabisa kabisa, na tutajikuta ninashinda kwa lolote ambalo laweza kujitokeza ambalo si la Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tukamruhusu yule binti aende. Nikasema lakini tafadhali naomba mlango ubaki wazi. Nina upako, ni mtumishi wa Mungu na sina hili wala lile, lakini tafadhali naomba mlango ubaki wazi. Akasema sawa, haina shida mchungaji. Akaanza kutiririka yale ambayo alikuwa nayo, akasema, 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 lakini katika kusema aliyokuwa nayo alianza na la kibali ya kwamba mtumishi wa Mungu, okay, alichoanza nacho ilikuwa hiki kwamba umekuja kwa ajili ya maombi, lakini mengi ulio nayo, na najua una mengi sana ya kuyapeleka mbele za Mungu. Ninaambiwa na Mungu kwamba maombi yako yote, mahitaji yako yote ulio nayo ya kuyapeleka mbele za Mungu, Mungu ameshayaona kabla hujaanza kuomba, na Mungu ameshafanyika jibu katika hayo yote. Akaja na pointi hii akasema ya kwamba mtumishi wa Mungu una kibali. Mungu ameachilia kibali ndani yako, lakini pia unayo mafuta ya kutosha. Hapo akaishia. Lakini akaendelea na mengine, sisemi yote katika aliyokuwa amenitamkia. Akasema ya kwamba wakati wa wewe kutumiwa na Mungu kwa namna tofauti umefika, na akasema ya kwamba unalo kanisa sawa, lakini kanisani kwako utakuwa na muda mchache sana wa kutulia kanisani kwako, na badala yake utakuwa ni mtu wa kuzunguka katika nchi nzima ya Tanzania, lakini mara nyingine utavuka mipaka ya nchi.
Haleluya.
Kwenda nje ya nchi. Yeah, kwa hiyo akawa ameniambia vitu hivyo. Hakuishia hapo, akasema ya kwamba licha ya kwenda kila sehemu ya nchi yako Tanzania, lakini pia kwa kibali ambacho Mungu ameachilia ndani yako utasimama hata mbele ya marais kwa ajili ya kuwapa ushauri. Sema kitu cha jinsi hiyo.
Haleluya.
Bwana asifiwe. Amen. Namshukuru Mungu, nimeona nianze na hilo ili uone kwamba kile ambacho kimetokea Dodoma tarehe 10 mwezi wa kwanza 2026 sio kitu ambacho kimekuja hivi hivi tu, maana hata kile ambacho nilikisikia pale nimepata kuona kabisa nikiwa Dodoma kwamba Mungu amepanua wigo, amepanua mipaka yangu. Namshukuru sana kwa hilo, maana hata baada tu ya kumaliza kikao chetu nilianza kumsikia mkurugenzi wa WHI Taifa akisema ya kwamba natamani uelekee Geita. Sijawahi kwenda Geita, sijui iko mashariki, magharibi, kaskazini au kusini. Akasema ya kwamba nataka uende huko, kuna jambo la kufanya. Lakini nilipokuwa nimekawia kawia, akasema ya kwamba kwa ajili ya kukawia kwako basi tumeona tu kwamba wakati nakupigia ulikuwa mbali na simu. Kwa hiyo uliposhindwa kupokea nikaongea na mtu mwingine kwa sababu ni jambo la haraka. Kwa hiyo nimeshampa mwingine kazi hiyo ya kwenda kule Geita. Juzi tu wakati tunakaribia uchaguzi wa WHI kanda ya Mashariki ambao umefanyika jana asubuhi na mapema, akasema mchungaji, hilo jambo lenu la kwenye kanda yenu ya Mashariki, mikoa ya Dar es Salaam na Pwani, limetekelezeka au bado? Nikasema bado halijatekelezeka, na mimi nimeteuliwa na askofu wa kanda kwamba nisimame na kamati yake kusimamia uchaguzi ambao unafanyika kama kiongozi wa WHI Taifa. Akaniambia kwamba umejitokeza kitu kingine, nilitaka uende Zanzibar, sijawahi kukanyaga Zanzibar. Kwa hiyo vile ambavyo niliambiwa ya kwamba kila kona ya nchi nitakanyaga, yani kabisa kimeanza kuonekana na ndivyo itakavyokuwa. Kwa hiyo nitakuwa wa kuonekana mara chache hapa. Bwana asifiwe. Nimepewa dakika 10, nafikiri zimebaki 4 na nusu.
Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ashukuriwe tu Mungu wa mbingu na nchi kwamba kwa sababu jambo hili lilipata kibali au lilianzia kwa Mungu mwenyewe, uchaguzi ulienda kiwepesi kabisa. Nimemsikia Baba Askofu Mkuu akilitaja jina langu zaidi ya mara tano mara sita mpaka kuja kutangazwa kwamba sasa nimeshinda, kwa sababu tulianza na ngazi ya mkurugenzi taifa, makamu, lakini tulipokuja kwenye ukatibu, yani kaonekana kabisa kwamba hiyo nafasi ni yangu, pamoja na kwamba kulikuwa na mchuano fulani, lakini namshukuru Mungu kwamba hatima yake ikatangazwa kwamba katika kura zipatazo 188 nimeshinda kwa kura zipatazo 126, na hivyo kutangazwa kwamba mshindi katika nafasi hiyo ni katibu wa WHI Taifa kwa kipindi cha miaka 5, yaani 2026 hadi 2030. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na nilikuwa naambiwa ya kwamba pamoja na majukumu yangu ya kikurugenzi au idara yetu ya WHI, lakini pia ni mshiriki halali wa vikao vyote vya halmashauri kuu ya EAGT ambavyo ni Baba Askofu Mkuu pamoja na kamati yake na maaskofu wa kanda. Vikao vingine hata maaskofu wa majimbo hawashiriki, lakini mimi kama kiongozi wa idara hiyo kitaifa ninashiriki vikao vile vyote ambavyo hata maaskofu wa majimbo hawavishiriki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimeona vema niweke wazi hilo. Mimi mkaona mshukuru Mungu kwa ajili ya jambo hili. Mungu awabariki sana. Sikuwa nimetoa labda kukomandi kwamba jamani, naomba kwa hili ambalo limefanyika basi tuandae kasherehe kidogo. Nikasikia tu wazee wa kanisa wanasema tuna jambo letu tunataka tulifanye katika kumpokea mchungaji. Jumapili iliyopita nilikuwa kwa Pastor Kigodi nikishirikisha meza ya Bwana. Asante kwa Bwana. Kwa hiyo kutokuwepo kwangu Jumapili iliyopita sababu ilikuwa ni hiyo, bila hivyo ningekuwepo kwenye ibada yetu ambayo ilifanyika mahali hapa. Amen. Kwa hiyo nasema Mungu awabariki sana kwa ushirikiano ambao mmeuonesha. Kuna kula, kuna kunywa na mambo mengine kadha wa kadha. Kwa kweli mmeingia mifukoni mwenu, mkumbukwe na Bwana kwa hilo. Amen. Ofisi iko international. Na wale ambao hawajaingia, waliingia tu wachache kutuwakilisha, basi na ninyi mnaweza mkaingia kwa wakati wenu kabla hatujatoka hapa. Kina mama wapo wanaweza kuwaingiza humo, maana wamama wengi wapo hapa hawajaingia kule, mnaweza mkaenda tu kuchungulia pale muone ilivyo. Mchungaji Kigodi akasema ya kwamba imekaa vizuri. Kwa kweli na mimi nasema imekaa vizuri. Na daktari Mama Muheta nafikiri ananisikia, naye amesema imekaa vizuri. Si ndio? Sasa daktari wengine hawafahamu, hawajui yuko wapi huyu anayeongelewa. Ungesimama na kuwapungia mkono. Amen. Yeah. Vitu vya viwango anavijua. Hata nikienda Masana kwenye hospital yao pale anapofanya kwa daktari, lakini pia ni mwalimu wa madaktari. Kabisa pamekaa vizuri pale mahali. Kwa hiyo vitu vizuri anavijua. Alipotoa tamko kwamba pale pako vizuri, jamani muamini kwa neno lake. Mungu awabariki. Naambiwa katika dakika 10 imebaki dakika 1. Yatosha, nisimalize zote. Asanteni.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hujaondoka baba. Mama katibu ana lolote la kusema? Dakika moja tufanye. Kwa unavyomjua, atakuwa na la kusema labda.
Yaani hakosi la kusema. Karibu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Amen. Kwa sababu ya muda niseme jambo lolote ambalo tunaweza kukusudia kulifanya bila umoja haliwezi kufanyaje? Haliwezi kufanikiwa. Mimi niseme kwamba mbarikiwe kwa lile ambalo mlikuwa mmekusudia. Mliposikia ile taarifa nilipowatangazia ile Jumapili ile, Mmelipokea kwa njia, mimi kwa kweli sikutarajia kama mngepokea kama hivi mlivyolipokea. Kwa kweli sikukaa niwaze, kutokana na safari ambayo tumekuwa nayo tangu tulivyoanza huu utumishi, sikuwaza kwamba kutakuwa na kitu kama hicho, lakini nikaona mmelipokea kwa namna ya tofauti ya kipekee sana. Yaani imeonyesha jinsi gani mmeguswa kwenye mioyo yenu na kuona kwa